Wangapi wanasema MK niombee nipate hela, nipe siri nipate hela. Utahangaishwa na watu namna gani? Nakaa kama wale vijana mmeoa boma moja, unaenda kwa boma unanyeshea watu hapo nje. Uko tu hapo. Unasikia mashemeji wanasema, ah, shemeji Manu amefika. Oh. Oh, ndio huyo. Ah. Kumbe anakuanga mweusi hivi. Ai, ndio wanakaa wanateseka. Hawa, ai, mtoto wetu sijui aliona nini. Mtoto wetu. Umeingia. Sasa hiyo hakuna mwenye anakuja, wanakudiscuss ukiwa mbali. Sasa wanasema na nakaa kwa na mawazo kidheri ile mlikunywa nayo chai ilibaki msaidie shemeji. Lakini kuna shemeji ambaye niko naombea sasa hapa hivi. Listen, hata kabla akuje, akiwaambia nakuja next week, wanaanza kujipanga. Wanajipanga, shemeji is coming. Hello. Uchumi ni mzuri jameni, wanajipanga. Kama hawana viti sawa sawa, wanaenda kwa jirani, wanaomba viti, wanaomba vitambaa, wanaomba masahani nzuri. Wanasema tusaidie sahani, mume wa fulani anakuja kututembelea. Mama anakuwa na nguvu ya kuambia majirani, mume wa kijana yangu anakuja kunitembelea, kwa sababu uchumi wako uko sawa. Wangapi wanasema wanachukia roho ya umaskini, wanaomba Mungu awape hela. Yeah! Listen. Listen. Umeoa habibi kakas. Hako hakifika ushago, uchumi yako ni mbaya. Unasikia tu, unasikia hata mtoto wako umemuita jina nzuri kama Bramu. Some say Bramu. Lakini wanaharibu kwa sababu una pesa. Unasikia Mama Bramu. Wanaharibu jina, una hela. Mama Bramu, hebu katakata hiyo matumbo kabla wageni wafike, na uoshe vizuri na kuanga na uchafu. Kabibi kako ndiye anaenda kuosha matumbo. Lakini kuna yule unasikia anambia mama, mama, mama kaa hapo utachafuka. Wakuletee maji baridi, wakuletee. Unasikia vile wanakuita mpaka unasema ai, kwa sababu mume wako amehangaika vizuri, amechakalika vizuri, amejipanga visawasawa na ana hela. Kuna watu wana points hapa, kuna watu wana, let me tell you, we have wise people here. And the Bible says the counsel, the advice of the poor is despised. Yaani mawaidha ya mtu maskini hayasikilizwi. Hebu nitafutie. Hizi ni Proverbs ama ni Methali? Ni ndio Methali. Haisikilizwi. Na inasema maskini anakuwa mtumwa wa tajiri siku zote. Nipatie hayo maandiko. Can you imagine, chairman? Ati maskini anakuwa mtumwa wa tajiri siku zote. So ndio usiwe mtumwa wa tajiri, unafaa kufanya nini? Kupata uchumi ikuwe sawa. Kuna watu watatu hapo wanasema Mungu aishie hai, awainue, awape uchumi yao iwe sawa. Ah, hawa hawanielewi. Wacha nijaribu hapa katikati. Kuna yeyote ambaye anasema uchumi, hata kama umekula shida, umezoea shida, piga tu makofi usmile kwa sababu uchumi wako unaenda kuwa sawa. Wacha nione hawa kama wananielewa jameni. Wako wapi matajiri ambao wanainuka Kitengela hii, wanaenda kusimama na kuwa matajiri katika jina la Yesu Kristo? Wacha nione matajiri watatu wamshangilie Mungu. Wacha nione matajiri wanne wamshangilie Mungu. Inakuwa vizuri wakati una hela. Shetani ana take over everywhere. Utatoa wapi? Utatoa. Saizi nimeona mtu amenua, ameleta mahindi gunia moja kwa madhabahu. Kuna mtu saizi amekaa sema gai. Yaani huyo mtu ametoa mahindi gunia kwa madhabahu. Yaani kuna mtu saizi hata asikizi injili anakufa na hiyo mahindi. Anasema yani kuna watu wanaweza toa mahindi gunia. Anajaribu kuhesabu hii ni kama 50. Anasema yani kuna watu wanaweza toa mahindi gunia moja wewe kwa madhabahu. Mtu anajiuliza anashangaa iko namna gani? I am here to open your mind. Mali zipo, zipo na Mungu. Utajiri upo, upo na Mungu. Kama unataka kumiliki utajiri wa Mungu, basi madhabahu ya kweli yapo, unaweza kumiliki. Mimi nashangaa watu. Watu wanaamini shetani anawapa watu mali, lakini hawaamini Mungu anaweza kuwapa watu mali. Na kushangaa sana wewe. Ile siku tu utaamini Mungu pia anaweza kukupa mali, ni hivyo umeinuka. Mungu anaenda kuinua watoto wa hapa. Kuna watu watainuka. Hapa kuna watu watainuka. Hapa kuna watu watainuka. Hata Kama wewe ndio unafanya kazi gani, uwe una kazi ama hauna, hata kama wewe ni mtu wa chini namna gani, hapa kutainuka watu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hausikii vibaya, maisha ni haiko sawa. Eh? Do you know kuna hali unaweza jiweka mpaka upoteze opportunities mingi sana. Una elimu, una masomo, una sura, lakini uchumi ni mbaya. Unakaa ni kama hauna sura. Wacha, kuna watu hata unaonanga unasema huyu hana sura nzuri, wacha ashike pesa. Wacha huyo mtu ashike pesa. Ako kasichana unakataa ukaoa, ni umaskini nakasumbua tu. Wacha huyo msichana hata ashike pesa mingi, pea yeye 100,000. 100 tu. Na hata umwambie usifanyie kitu kingine, tengeneza tu mwili wako. Aende kwa duka, atafute nguo tatu mbili hivi, aunde kanywele vizuri hivi hivi, atafute kale kama tope kauso, apake kale kama tope, apake kale kama tope. Ile smile mtoto wa watu atajabu, anasema ni huyu ama nimempotea, kwa sababu ya uchumi. Lakini wewe unatembea mpaka unafikiria una wiso. Unajua kuwiso? Hupa kumulusi. Unajua kuwiso? Kuwiso ni kufanya na mtu anatembea unafikiria ana wiso. Mpaka style zile unafanya ni tupige picha sawa. Sema tengeneza mdomo, sio hivyo. Okay, sawa. Sio hivyo, sio hivyo. Tengeneza vizuri. Wacha wakupatie hela. Wacha wakupatie hela. Hela. Ei. Mtoto wa watu utajirembesha mpaka utakuwa unachomoka hivi. Wanasema huyu mtu. Yaani wewe ungewahi niona mimi 209. Sema ungeniona 209 au ungekaa hapa nikuhubirie. Unajua ni ukweli wewe. Ungewahi niona 210 Joyce, haungekaa hapa. Injili ni hiyo hiyo, kipawa ni hiyo hiyo, neema ni hiyo hiyo, jina ni hilo hilo, lakini kifedha ni watu wawili tofauti. Uchumi, magi uchumi. Unang'ara hivi unatokea tu hapo. Uko tu hapo unatembea. Sasa hizi ukibounce unakuwa ni kama wewe umelemaa. Hauna kitu. Hata ukismile ni kama unalia. Uchumi. Mpaka mzee anakuangalia anasema huyu ni kama haiko sawa. Ni pesa tu haujapata. Na kama kuna maombi nitaomba leo kwa haya madhabahu, ni watoto wasichana wa hii madhabahu wapate pesa, waache kuchukuliwa ujinga ujinga na vijana huko nje. Upate hela na nitakufundisha. Yaani shida yako ni vile haujaniamini kufunze. Ningekutoa kwa umaskini kitambo bana. Ningekutoa kitambo. Wangapi wanasema tushikane mikono, tutoe watu kwa umaskini, tusaidie familia zetu. Angalia, mapinduzi yoyote yaliwahi fanyika dunia hii yalifanyika na gharama. Wacha nieleze vizuri. Hakuna nchi ilipata uhuru bila kumwaga damu.
Hakuna. Hakuna.
Hakuna nchi yoyote iliwahi pata uhuru bila kumwaga damu. Hakuna. Mapinduzi yoyote yaliwahi tokea, lazima damu ilimwagika. Saizi wewe unavyokaa hapa umejibristiokola vizuri hivi, kuna amani. Kuna nchi tukiwa tumekaa hivi, kunaingia watu wanasema mtupe pesa, wanatoa na wanaenda na wanawacha sasa muombe. Kuna nchi huwezi kaa na amani hivi. Kuna nchi huwezi toka kwa kanisa uende mpaka kwako salama. Huwezi. Wewe umewahi jiuliza kwa nini Kenya ina amani? Saa hii wewe unaweza enda kwa nyumba ulale mpaka asubuhi bila kutembelewa. Unajua ni kwa nini? Si kwa sababu kuna powerful pastor Kenya, ni kwa sababu kuna wajeshi wenye mipaka wanalinda, kwa sababu kuna polisi kwenye ma stations, kwa sababu nchi iko na vyombo vya usalama. Kuna hata hawanielewi jameni. Usalama wa nchi hii Kenya hii, ni kwa sababu kuna watu Mungu amewapatia nguvu, wanalinda. Hao watu wakitolewa kwa mipaka, Tuombe namna gani? Tutapigwa. Unielewi? Hawa mandugu zetu wale wanajeshi, usiku unapolala, kuna vijana wetu mpakani hawalali. Kuna vijana wetu kule Mombasa baharini wamechunga, kwenye maji wamechunga. Kuna wale wanapita juu ya anga na ndege usiku na mchana, wanaitwa the Air Force, wako hawalali. Mungu abariki majeshi ya Kenya kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Wapo watu hawalali. Sasa nakusaidia. Nakusaidia sasa. Wewe unajua Mungu wa Israeli leo tunaomba. Tunaomba Mungu mgani? Unajua nini inaendelea Israeli sasa hizi?
Vita.
Wewe unajua what is happening? Mungu yule tunaomba wa Israel as we are speaking right now, do you know what is happening there? Ni mabomu, mabunduki, manini, vitu zinalia kwa sababu Mungu anaelewa ukitaka tu ufalme wa mbinguni unachukuliwa na nguvu, na ni wenye nguvu peke yao watauchukua. Ukitaka kuraise na hiyo biashara, wacha kuwa goikoi, simama kwa hiyo biashara, pick it by fire by force, chukua hiyo biashara. Ukitaka kufanya kitu, wacha kuwa mtu legalega, don't be weak. Kuna vitu unaingia hapo na unawaambia watu, I have come here to do business and my business shall prosper. Can I talk to somebody here? I need serious members in this ministry ambao wakiingia kwenye masoko wataenda kufanya biashara, sio mchezo. I need serious people here ambao wakiajiriwa kwenye kampuni wataenda kufanya kazi, sio mchezo. We need serious people. Kama kuna watu wachache ambao ni serious, wainua mikono waseme tuko hapa. Wakristo tumemalizwa na watu. Tumemalizwa bwana. Unataka kuwa na customers wengi kwa biashara yako? Jifunza kusmile. Hebu angalia jirani kama ako na biashara, mwambie jifunza kusmile. Jifunza kusmile. Jifunza kusmile. Umewahi enda ukapata wale, kuna ukienda kunyolewa, wanaume hawa wanajua kinyozi ya pesa ya watu wenye wako sawa kiuchumi, sio yenye unanyoanga wewe. Ile unanyoa unakuja umetoka toka huku. Kinyozi ya pesa. Ile mashini ikipita hata usikini kama inakata. Wanakata kichwa hawakushiki na wanashika tu hivi. Ule jamaa anashika tu anamwambia please. Ananiambia hivi. Na si Mkenya, sijui ni Mkongo. Anakata hivi vizuri hivi. Alafu akimaliza njoo chukua kitu kuje. Chukua kitu kuje baba. Njoo mwanangu, faster bwana, hatuna masaa bwana. Watu wa uchumi ni watu wanakaa hapa. Akimaliza anakalishwa kiti kingine. Mnaijua? Alafu hiyo kiti hiyo shingo inaanguka pa. Mmeiona hiyo? Alafu anaanza kukuganda. Huyo ni kama anajua. Wana kuja, kuja Marion. Kuja, kuja, Mungu atakupea neema, atakupatia saloni kubwa. Hebu mgande vile inafanywanga. Hebu angalia. Hebu angalia, Mungu akupe biashara kubwa. Wakimaliza, angalia. Jamaa ashafunga macho kitambo. Sasa inaendelea. Inaendelea tu, inafanywa, inafanywa. Ukimaliza unaingizwa miguu kwa kitu kingine, inakaa ni kama inachemuka, makucha inaoshwa, lakini wewe unanuka miguu bwana, hujafika huko, hujafika hapo. Sasa unapofika hapo, kuna ile umezoea, ukifika tu hapo kwanza kuna jamaa ananyoa, anatafuta kitambaa, lakini ya mama ni nzuri kidogo. Unasikia akifika hapo, unasikia kwanza anakutandika kwanza, anakutandika. Alafu kichwa kuzungusha ni unatoka kinyozi ni kama umetoka kufanya mazoezi. Mashini ikisikia kata pole pole. Unamwambia weka vizuri hiyo mashini. Unasikia anachukua mashini anaweka kwa mkono yake, anatest mkono wake. Mpaka kitambaa imeboiliwa. Akimaliza anachoma ndevu vizuri. Wewe wanachukua ndimu. Wanakusukua kwa ndevu na ndimu. Na mimi inaniingia sema, hiyo ndio dawa mzuri hiyo. Hiyo ndio dawa hiyo. Chumi mbaya wewe. Watu wana vinyozi tu wana, ukimaliza nakwambia 2000. 2000. Service ile umepewa unalipa pesa bila wasiwasi. Lakini wewe ukifika nyumba kwanza huku kumetoka toka huku.
Una nini? Ah, ni kunyolewa. It is normal to you. Nimekuja kukataa hizo maroho. Hata kama uko na kinyozi kama hii ya kutandika watu, una upgrade, unapata kubwa kwa jina la Yesu Kristo. It is going higher. We refuse to be poor in the name of Jesus Christ. Angalia. Hauko sawa bana. Watoto wanaamka asubuhi wanakula ugali na chai. Na mpaka baba anapiganianga ugali imelala na watoto. Unasikia hiyo ugali ni yangu. Mama anasema wachia watoto wakule, sema hiyo ugali ni yangu. Anasema kama mimi ni mzee wa hii nyumba, mtu aguze hiyo ugali aone. Ugali imelala. Sio kupenda kwako, uchumi ndio mbaya. Kuna vita vya kiuchumi, usipojua kupigana utaamkia ugali imelala asubuhi. Mimi maisha yangu yote sikuwahi jua kwamba kuna unga tofauti. Nilikuwa najua ugali ni ugali, iwe ni unga gani ni same. Siku moja nikaenda na mke wangu kwa supaka, niambia chukua hii unga uende uonje. Nikasema sitaki kuadvertise unga, si hawajanilipa kwa TV. Ni unga fulani tu hapo. Nikasema wacha nichukue. Sasa tunakula unga ya packet, lakini walikwambia hebu nitengenezee, kwa sababu pesa tulinunua ni mingi sana. Nikamwambia hebu nitengenezee kadogo tu kangu peke yangu. Wakatengeneza ka ugali. Wakaleta kwa meza ni white, kama yani white. Nikaangalia hiyo ingine ni kama ni mahindi ya kushagwa, lakini unga bado ni ya packet. Nikaonja. Nikasikia texture, taste tofauti. Nikasema oh, kuna unga tofauti. Mimi sikuwahi jua mimi. Sikuwahi jua kwa sababu nilikuwa nikienda kwa supermarket, ninaenda mahali pa unga fulani. Macho yangu ikijaribu kuangalia hata sitaki kujiunga ni ya nini. 470, hiyo sio hiyo hapana. 139, chukua hiyo, chukua hiyo, chukua hiyo. Chukua tatu. 139, chukua tatu. Sikuwahi jua. Sikuwahi jua. Sukari ni sukari, wewe leta sukari kwa pale. Nguo yoyote ulikuwa ukinipa navaa, sikuwahi jua material za nguo ni tofauti. Kama kuna fundi muulize atakwambia. Kama hii yangu inaitwa 100% wool. Wewe hukujua hiyo? Hata nivae miaka 100 hii haitalala kama hii yako. Yako ni 30% wool. Lakini hujui kama hujapigana vita vya kiuchumi. Hutajua. 100% wool. Ukigusa utapata, uguse ya Umriai, uguse ya Isaya na uguse hii utasema oh. Wakati nitakuwa nakuombea, jaribu umeguza hapa. Make it sure umeguza hii. Sijiinui, lakini niko nakwambia kama kuna mtu aliwahi ishi maisha mabaya ni mimi. Kama kuna mtu aliwahi kaa na nikaona sitawahi fanikiwa ni mimi. Kama Mungu anaweza nibariki hivyo. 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 Uchumi. Sasa miezi imeisha karibu ngapi? 3. Kuna mtu tu mmoja hajawahi kuja hapa. Yeye aliona TV mara moja tu na akasema atakuwa ananivalisha kila Jumapili na nichague nguo nataka. For the past 3 months mimi navaanga nguo mpya. Kama unakuanga hapa kwa madhabahu, si ati niko na pesa nanunuanga. Mwenye anaendeanga ni huyu. Inatumwa kama parcel. Inakuja kama for the past 3 months. Inakuja tu kama parcel. Na ananiambia hata ndiye alifanya nikajua ziko tofauti. Juu niko na ingine imetoka toka, hiyo ni mimi nilinunua. Hai, uangalie, kamwambia umenunua pesa ngapi? Ananiambia 20,000, nikamwambia 20 nguo. Nikaanza kujaribu kupiga hesabu ya school fees. Nikasema ama nimwambie badala ya kununua nguo alipe school fees. Kitu kaniambia hiyo ni uchumi na kusumbua akili. Vita vya kiuchumi hujui kupigana. Nikamwambia wewe nunua tu. Wewe nunua tu. Wewe nunua tu. Hebu angalia sasa. Unapobarikiwa sasa vitu zinaenda kwa zingine sasa. Sasa hata ashanizoesha. Sasa hata akiacha itabidi ning'ang'ane. Ni maintain. Na sijui kama ataacha. Kwa sababu haonyeshi. Tangu aanze kufanya hivyo, kila siku ananipigia simu akiniambia miujiza katika maisha yake inafanyika tu. Eli, si Mungu akupe neema ya uchumi bana. Wangapi wanataka Mungu awapatie neema, wapatie watu taabu kwao. Shago, ukiingia watu wanakosa amani. Wanashindwa utalala wapi? Umewahi ingia mpaka wakashindwa utalala wapi?
Waanze kupanga pa kulala. Unasikia? Unasikia unasema hiyo nyumba ilikuwa ya shosho. Hebu fagieni mgeni atalala huko. Hiyo malazi yake iko bado iko. Enda mweke nje, jua ichome hizo kunguni. Atalala hapo. Alafu naenda hapo. Mimi nikija kwako niseme nakuja kulala kwako. Hesabu itakusumbua kwanza, ni kitanda gani nitalalia? Unajua ni kwa nini? Uchumi si mbaya. Mimi sitaki nikufiche, uchumi yangu si mbaya. Uchumi yangu sio mbaya. Na hata kama si kulipa hii TV, singekosa V8 mbili tatu. Kama sio hii. Singekosa mami V8 mbili tatu. Yenye natembea tu hivi natisha nayo mtaa. Lakini uchumi si mbaya. Uchumi sio mbaya. Na mtoto wa nyoka ni nani? Kama wewe ni mtoto wangu wa kiroho, mbona unasumbuka hivi? Nini nakusumbua wewe? Sina ziona nani yanga. Nini nakusumbua wewe? Nini nakusumbua? Wewe unaniambia wewe ni fundi unashona nguo. Upgrade hiyo, kama kuna saizi biashara ina hela ni fundi. Unajua hivyo? Nataka hiyo biashara yako baba, nikikuja huu mwaka ukiisha, nikuje nipate hall na imeandikwa designer. Mtu anakuja hapa analeta nguo unamdesignia, inatoka hivyo. Watu wapende kuja hapo kwako. Mimi sitaki ile ya namalizia tu Omera. Hiyo by jioni nitakuwa nimemaliza Omera. Sitaki hiyo. Nataka nguo mtu ukishona ikisema ni some 2 days, 2 days imeisha, imekujiwa, imechukuliwa na iko sawa. Material umeweka sawa, pesa ametoa pesa poa, amekupatia. Wewe unasema sasa, wewe unasema fundi amekushonea nguo vibaya, na wewe mwenyewe umepeana 3,000 wa kushonea suti. Chele kuchitarungani ngani wenye kushona mesuti. Ni kama upelekee shilingi 300 mtu wa salon, mwambie nishuke hii style na una 300. Unajua hata akijaribu kuokota zile piece zile za watu wameacha hapa ajaribu, haitatokea hivyo. Haitokei hata ufanye namna gani. Hawa wanaume mnakataa, mnasema sio handsome. Ni pesa hawana. Ni hela hawajashika. Wacha jamaa apate hela, aende kableza kazuri, ka 3,000 tu awekelee. Ndani achukue ka shati ka 1800 aweke. Achukue kanaitwa kakaki, ka maroon aweke hapo. Na atafute ka kiatu kama nimeona ka evangelist akako hapa. Awekelee kale ka kiatu ka lofa. Aweke hapo. Evangelist mmoja aliniambia kitu, aliniambia alienda nyumbani kwao mazishi na akataka kuongelesha baba yake. Baba yake akamwambia niko busy, sipatikani. Amezindikisha kazini yake kupanda airport aende ng'ambo, ni kama South Africa. Kazini yako ako South Africa, wewe uko Kitengela, unatandika vumbi. Unakunywa vumbi Kitengela. Biological father amemwambia niko busy mwanangu, nasindikisha kazini yako, siwezi ongea na wewe. Ninaenda. Akamwacha hapo. Sasa nikauliza alipokuja, akamwambia uliongea na baba yako? Akaniambia baba yangu alikuwa busy. Nikamwambia baba yako hakukuwa busy. Ni pesa wewe hauna. Ukipata pesa, nobody will be busy for you. They will make time and they will want to talk to you. I'm telling you, they will want to hear from you. May God give someone money here in the name of Jesus. Hata kama wewe ni mdogo namna gani, ninaomba Mungu wa mbinguni afungue malango, akupatie hela. Pokea hela. Amen. Unaenda APZ and ndio survive lazima ulale na HR. Ukikataa na kuwekea kikwazo mpaka utafuta. Sasa unavumilianga tu umelala na mwanaume huko. Hauwezi sema, utasema aje? Utaambia mzee wako HR amesema nilale naye. Kwa sababu akisema kazi itaisha na mzee hana kazi, ameparara hapa kwa nyumba. So inakuuma tu, wewe inakuumanga tu. Mniangalie tu niwahubirie injili. Mniangalie tu, mniangalie tu kwa uso, acha kuangalia chini. Ukiangalia chini utafikiria ni wewe, ama ukitoka nje. Mniangalie tu.
HR ama manager analala na wewe na utaambia mzee wako. Unatoka huko unakuja na unacheka na mzee. Mzee anakuambia leo vipi? Unamwambia leo niko mgonjwa, kwa sababu unajua kuna kitu umefanya na kile kimesababisha ufanye hivyo ni umaskini, hakuna kitu kingine. Ungekuwa na hela zako na uchumi yake ingekuwa sawa, ungemwambia hey, mpaka ipatikane, na ungetoka na ungeenda. You could not beg anybody because you have money. Watu hawapendi injili na ubiri, lakini ni ukweli. Kwani hawa watoto wasichana wanapata mimba ukiwa shuleni, nini nafanya? Nini nafanya? Mtoto ametoka nyumba amelala njaa, mama ameng'ang'ana ameshindwa, baba ameng'ang'ana hajapata, na anapatana ni jamaa kwa barabara namwambia nakupea 300. Nini next? What next? Ask your neighbor, what next? Anapata hata si pesa mingi itamweka mimba, ni shilingi 200, shilingi kidogo tu. Chakula. Jamaa wa kisiagi boda boda atamwambia wewe nakubeba free kuanzia leo, I'll be picking from school to your home, school home, school home, school home, school home. Mimba. Babaka angekuwa na gari, angekuwa na kudrop. Mungu awapatie hela, msiumie vile wazazi wenu waliwaumia kuwalea. Mlee wanao vizuri na watoto wako wasipitie mateso uliyoyapitia. Listen, kuna watu walijipata kwa hali mbaya hapa, si kwa sababu walitaka, ni kwa sababu hali ya kwao ya umaskini iliwafikisha hapo. Kama wewe ulizaliwa kwa utajiri, usiwaseme maskini, usiwaseme haujui uchungu wa kukosa nyinyi. Haujui uchungu wa kulala njaa. Kama haujui uchungu wa kulala njaa, funga mdomo. Nyamaza. Usimtukane msana kwa sababu ameshika mimba wewe. Sasa anashika lazima atazaa, kwa sababu hata wanasema wanataka kutoa, lakini pesa ya kutoa hiyo mimba haiko. Sasa anazaa tu. In class 7 ushakuwa mama, wanang'ang'ana wakurudishe shule ndio usaidie maisha ya kwenu. Lakini bado unapofika form 2, mwalimu yule anakufundisha, bado anakuingiza mimba nyingine tena. Utafanya nini wewe? Alafu unaniambia nihubirie watu waende mbinguni. Uende mbinguni na watoto wanalala njaa? Sawa. Si kuna mtu alikuja akaanza kusema watu fungeni mkufe muende mbinguni. Enda huko Mackenzie, enda ufunge. Kama unataka enda huko Shakahola. Go and fast, go to heaven. As much as you are living, as much as you are dynamic, nitakuhubiria vile utaishi vizuri hapa duniani. And let me tell you, you can change your life. Tell your neighbor, you can change your life. Mimi nilishangaa siku nilipatana my spiritual father Bishop Ambundo, na niliwaambia hapa, akiniambia wewe ndio unataka uteseke, nilishtuka sana. Because nilijua nimefanya everything naweza fanya. Nikamwambia, ananiambia hapana, maisha unapitia umeyapenda. Nikasema sipenda, akaniambia umeyapenda. Na akanielezea nikaona kweli nimeyapenda. Shida yako unafikiria umefika. Angalia jirani yako. Anafikiria amefika. Hiyo ndio shida. Unafikiria umefika. Nani alikwambia ukikuwa na walking style nzuri umefika? Nani alikudanganya wewe? Acha kujidanganya, utatesa wanao na umaskini. Kuna mafanikio na kuna mafanikio halisi na kuna kukaa kama kufanikiwa. Wewe haujaona watu kwa social media, mtu anakuja na nguo za bei, anaingia kwa duka hapa, anachukua nguo, anapiga nayo picha, anarudisha. Nyinyi mnaishi mkijua huyu mtu ana hela. Siku anakufa tunachanga. Mnaenda mpaka mnapata hata kwao, nyumba haipo. Mimi sitaki uishi maisha kama hayo. Nataka vitu kwa ground ikuwe true na vile watu wanaona kwa Facebook. Usijidanganye. Ana, wewe sasa shida yako unaenda kwa unachukua simu yako. Unachukua simu yako, unaweka filter. Unajua filter? Inakubadilisha ngozi, inakutoa pimple, inakutoa kila kitu, inakutengeneza mpaka na sura. Na unaweka hapo. Na una post. Na watu tunasema cute, beautiful, smart, na akili na kudanganya uko hivyo. Ukitaka kujua hauko hivyo, amka asubuhi. Sawa? Sawa? Chukua hiyo picha ya simu ya filter ya Snapchat. Sawa? Weka hapa. Kabla uoshe uso, Kabla ukiamka tu kwa blanketi hivi tu, simama kwa kioo na picha yako ya Snapchat hapa. Zikifanana, tukuje tukupee pesa. Sasa hata kuna watu mkipotea hapa hatuwezi wapata. Juu picha zenu zile mmepiga za Facebook za mtandao zote ziko na filter. So wanapoweka picha wanasema ndio huyu amepotea kwa picha. Watu wanakupita tu kwa ground. Sio huyu. Huyu alikuwa brown, huyu ni mweusi, sio huyu, sio huyu, huyu. Kumbe ni wewe. Lakini kuna njia ambayo uchumi wako unaweza inuka, hauhitaji filter, hauhitaji chochote. Mungu anakupea tu, anakupa tu, unakuwa tu sawa. Wako wapi watakatifu ambao wanasema Prophet of God, I need this favor? Inawezekana. Wapo watu nimekutana nao hapa wakainuka kutoka chini, nikiwatazama wakaenda juu. Wapo watu tu. Sasa napokuambia kuna kuinuka, wewe unaniangalia tu unasema huyu MK ni kama anasema kitu. Kuna kuinuka wewe. Unaweza badilisha environment ya kwenu yote. Wache environment area yenu yote, unaweza badilisha the whole area. Kama unaitwa Protas, waanze kuita area yenu kwa Protas. It is possible. Lakini hauwezi kuleta mapinduzi bila hivyo. Ukiwa maskini huwezi. Ukiwa maskini utadharauliwa. Hata unasimama kwa kikao kwenu mmeenda, wanasema watu waongee. Wakifika kwako wanasema wakati umeisha, acha tumalizie hapo. Hawataki useme. Kwa sababu wakati hauna hela hata point zako ukisema hazi make sense. Lakini wakati uko na pesa ukisema tu naona tuanze kuchimbua hii simiti tuuze, unasikia watu that's a point, that is a point, pesa. People will clap for you. Watu waliofanya mapinduzi katika nchi hii wote wana hela. I'm telling you. Our current president kama angekuwa maskini hangekuwa rais. I'm telling you. Kama angekuwa hana hela hangekuwa rais. Alielewa. Akawa na matumaini ya kuwa president, lakini alisema kabla niwe president lazima ninawiri kifedha, lazima niwe tajiri, lazima niwe na mali itanipatia backup ya kunipa utajiri, ya kunipa upresident. Akafika kuwa president maana ana hela. Wewe hauna hela bwana, unataka kuwa hata nyumba 10 huwezi. Jamaa mwingine alichukuliwa hapa kuwa chief, kila kitu tukaona imeenda through, kila kitu. Mpaka nikaambia Mungu, mpaka nikamsalute hapa. Mnakumbuka? Tukajua huyu ameenda. Yaani kila kitu. Kila watu wote wako upande wake. Kajamaa kakatoka tuko hivi. Kakatoa half a million. Kakaekelea kwa meza ya wanaume. Pap! Wakasema wakabadilisha. Lijamaa liko hapa bado linaomba likikemea mapepo. Lijamaa lingekuwa na hela sasa hivi tungekuwa tunazungumzia story nyingine, tungeenda kufanya kitu kingine. Niko unajua ninapohubiri injili hii watu hawanielewi. Mimi nakataa umaskini kwako, nakataa umaskini kwenu. Hiyo ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Ask your neighbor, why are you comfortable with this thing? Muulize, mbona uko comfortable na umaskini? Muulize. Uliza mtu, why uliza huyo bana. Uliza, why are you comfortable with this poverty thing? Ask your neighbor, ask your neighbor. Mbona uko sawa na hiyo umaskini? You look okay with it. You look comfortable with it. You're okay. You look uko sawa. Usijaribu hata kuvaa suti na huna hela. Usijaribu. Usijaribu. Simiyu, naomba Mungu akutajirishe mwanangu, akupe hela, akupe utajiri, akupe mali. Hey, when we meet like the end of the year, I want to see you with money. Hakuna msichana, kijana msichana anaweza kataa. Kuwa na hela uone. They'll be fighting for you. They say, this is Mr. Right. This one is a serious man. This one. Ni hela tu unazo. Nipatie Exodus chapter 11, nikwambie siri moja ya kuleta utajiri ni gani. Kwa sababu nilianza nikasema utajiri haikuji kwa kuwekelewa mikono. Utajiri haikuji kwa maji ya upako.
Maandiko katika kitabu cha Kutoka Sura ya 11
Mstari wa 19. Nao nataka kupatia suluhisho hapa. Kila mtu asikize kabisa. Nataka kupatia ni nini huwa inaleta utajiri. 11 19 umeshasahau. Mr. Njivilile. 11 13. Haya, angalia Genesis 8:20, 1 Kings 18:19. 11, hebu anzia 1. Ukienda lakini usome zingine zote pia haraka haraka tu tumalize haraka haraka.
Kutoka sura ya 11 kuanzia mstari wake wa kwanza. Bwana akamwambia Musa, liko pigo moja bado nitakalolileta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku.
Sasa angalia. Kila mtu asikiza hapa sasa. Hii sasa ndio suluhisho. Sikiza vizuri. Pastor Jere, sikiza hii baba. Pastor Jeremiah sikiliza. Pastor Jeremiah sikiliza. Pastor Jere. Wana wa Israeli wameumia katika vita. Wameteseka. Musa amejaribu kuwatoa. Lakini the more wanatoka, the more wanarudi. Wakitoka Mungu amwambia sasa kuna pigo tu moja, songa mbele.
Naye hapo atakapowapa ruhusa, atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa. Basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu.
Unasikia? Mungu amekuwa akijaribu kuokoa, kusaidia hao maskini watoke, lakini haiwezekani. Akamwambia sasa fanya hivi. Kila mtu aende kwa jirani aombe pesa, aombe dhahabu. Mnatoka nazo. Freedom inakuja vizuri when you have money. Muende kwanza kwa jirani, mkatage, mkaombe.
Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake.
Endelea tu.
Musa akasema, Bwana asema hivi, kama usiku wa manane,
Musa akasema, Bwana anasema hivi, kama usiku wa manane,
mimi nitatoka nipite kati ya Misri. Na wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri watakufa.
Sasa Mungu anataka kudeal na adui. Adui ambaye amefunga hawa watu. Anasema kama kuna kitu nitadeal nayo, every firstborn kwa Misri nitaua. Na nitakuja usiku wa manane.
Tangu yule mzaliwa wa kwanza wa Farao aketie katika kiti cha enzi,
kuanzia kwa mtoto wa kwanza wa Farao,
hata mzaliwa wa kwanza wa huyo kijakazi aliye pale nyuma ya jiwe la kusagia.
Yani kuna kazi serious ambayo Mungu anataka kufanya. Hii ngoja. Hii kazi nyingine yote ilikuwa inafanyika, Mungu hakuwahi wahusisha wana wa Israeli. Alikuwa anawaambia tu toka muende. Anaambia Musa, amuru vyura viji. Kuna kuja na chura kila mahali. Anasema maji iwe damu, maji inakuwa damu. Lakini aliposema lazima niwahusishe katika kukombolewa kwao, hii pigo ya mwisho, I must involve these people. Nataka watoke, lakini hawatatoka kitoto, hawatatoka kiujinga ujinga. Nataka watoke kama watu ambao wanaelewa mambo ya kiroho.
Na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Ndipo kutakuwa na kilio kikuu katika nchi yote ya Misri, ambacho mfano wake haujakuwa bado majira yoyote, wala hautakuwako mfano wake tena kabisa. Lakini katika wana wa Israeli hapana hata mbwa atakayetoa ulimi juu yao, juu ya mtu wala juu ya mnyama, ili kwamba mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na Waisraeli.
Ili mpate kujua jinsi Bwana anavyowatenga wa Misri na Waisraeli. Anawatenga watu wa dunia na watu wa Mungu. Anatenga.
Tena hawa watumishi wako wote watanitelemkia kwangu mimi, nao watanisujudia wakisema, toka wewe na hayo nitatoka. Basi akatoka kwa Farao na hasira kuu.
Bwana akamwambia Musa, Farao
Hata
hatawasikiliza ninyi, kusudi ajabu zangu ziongezeke katika nchi ya Misri.
sikiliza nyinyi.
Musa na Haruni walifanya ajabu hizo zote mbele ya Farao. Bwana akaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu, asiwape wana wa Israeli ruhusa watoke nchi yake.
Asiwape ruhusa watoke nchi yake.
yake.
Hebu angalia hapa kabla usonge mbele. Kuna kazi serious Mungu anataka kufanya hapa. Number 1, amesema anataka kuhusisha hawa watu kwanza wawe matajiri. Enda kwa Misri muombe fedha na dhahabu. Hamuna. Muwe kwanza na uwezo wa kumiliki. Mnataka mtoke, lakini ni vigumu kutoka kama hujafanya nini? Haujamiliki. Farao ana moyo mgumu wa kuachilia watu. The reason why huwa unajaribu kusimama katika uchumi wako na hauwezi fanikiwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna adui wa umaskini ambaye huwa haachilii watu rahisi. Hawezi kukuacha ukatoka ukaenda rahisi. Kama kuna vita ambavyo sio virahisi, ni vita vya kutoka ndani ya umaskini ukienda ndani ya utajiri. Na havikuji na masomo, havikuji na connection mingi, vinakuja na kuelewa ulimwengu wa kiroho una operate namna gani. Bure utalima hautavuna, utafanya vitu tu za ujinga ujinga, utaweka ng'ombe hazitatoka. Kwa sababu gani? Kuna vitu ambavyo bado haujaelewa ya kwamba there is a way huwa vinapiganwa. Ukisonga pale mbele unagundua ya kwamba, kwa sababu ya wakati, unagundua kwamba walipokuwa wanatoka, Mungu akasema hii mapigo ingine yote sijawahusisha, nilikuwa nawaambia tu tokeni, tokeni, tokeni. Lakini kwa sababu nataka kupiga na kuua mtoto katika Misri, nataka kuua firstborn ili hao watu wapate mapigo mazuri, nataka nikuhusishe wewe mwana wa Israeli, tupigane pamoja ili tushinde pamoja. Akamwambia Musa, waambie watu hawa wakaende wakatafute kila mnyama ambaye hana ulemavu, wakauje wakanichinjie, wakuja wachinje. Let them sacrifice an animal. Let them, everybody, every house. Hata kama hauna tafuta. Unajua ni kwa nini pale mwanzo Mungu aliwaambia waende watafute pesa, wakope pesa kwa Misri? Kwa sababu alijua pale mbele anaenda kuwapatia jukumu la kuchinja, la kusacrifice. Huwezi sacrifice bila fedha, bila dhahabu, you cannot do it. So akawaambia, I want you to go and slaughter an animal. Na huyu mnyama mnamchinja, mnamchinja na mnamchinja na masharti. Akachukua, pakeni kwa milango, hiyo damu inayotoka weka kwa milango, kwa sababu usiku kuna anga inakuja ya kuua, lakini malaika anapofika na apate kuna nyumba ya Mwisraeli ambaye kuna damu, hataingia. Lakini hiyo nyumba hata kama ni ya Mwisraeli na haina damu, kutakufa mtu. Kwa hivyo principle ambayo iliokoa watu sio kuwa Mwisraeli, ni kuweka damu katika milango. Kama kuna Misri yoyote ambaye alibahatika na akapata siri ya kwamba ukiweka damu kwenye mlango na ukisacrifice, malaika huyu anapokuja hata huo mtoto wako. Kama kulitokea mmoja akapata siri na afanye hivyo, malaika akija bado angepita huo mlango tu. Kwa sababu gani? Kuna principle ambayo Mungu amesema, nataka hawa watu waende wamiliki. I want them to go and own their own country. Nataka waende wamiliki nchi yao. Kule wanaenda kuna watu, kule wanaenda already kuna watu wanaishi, hawawezi toka hapa bila sacrifice. I want these people to go, but they have tried for the past 9 times, like 8 times. Hii mara ya 10 lazima niwafunze ya kwamba lazima watoke na watoke na sacrifice. Kwa hivyo akawaambia, waambie wakachinje, kila mmoja akachinje, kila mtu as much as wewe ni mwana wa Israeli chinja. Musa akatembea kila mlango akiwaambia chinja. Yule ambaye hakuwa na yeye ilibidi aende achukue fedha ambazo amekopa kwa Misri, anunue mbuzi, kondoo, ili afanye nini? Achinje. Ikatakikana kuchinjwe ndio hao watu watoke. Wakati wamechinja tu hivi, usicheze na mtu ambaye anaelewa nguvu na maana ya sacrifice, atakuwa ukipigana na yeye. Usicheze na mtu ambaye anaelewa umaana na nguvu ya sacrifice, atakumaliza ukipigana na yeye. Kwa nini biashara zetu zinaanguka? Kwa sababu tunaomba ndio, lakini bado kuna kitu hatufanyi. Na hivyo ndivyo washirikina wametushinda. Mtu ameenda baharini amechinja ng'ombe 7. Mtu ameenda baharini amelala mpaka ndani ya kaburi. Mtu Ameoshwa mpaka na maji ya maiti, na wewe unataka ubishane na yeye kwenye biashara. Nataka ufanye kitu ambacho utashindana na hao watu. Sacrifice inapinga sacrifice. Usitumie maji ya upako kupigana na mtu ambaye ametoa sacrifice. Hautawezana na yeye. I wish watu wachache tu wangeelewa. I am about to finish what I'm preaching, but I'm here to help you. Unajua kwa nini umeombewa miaka 10 iliyopita? Oh my brother, look at your neighbor, mwambie, do you know why umejaribu for the past 5 years? Kama kuongeleshi, tafuta huyo mwingine muulize, do you know why umetafuta for the past 3 years na hujawahi pata mafanikio? Ni kwa sababu hauelewi silaha inaitwa sacrifice. Oh, I wish watu watatu sasa wangeelewa hapa nimefika, maana namaliza. Nilikwambia utajiri hauji kwa kuwekewa mikono, hapana. Ukiwa mgonjwa na kuwekea mkono unapona. Ukiwa na matatizo ya shamba na kuwekea mkono unapona. Ukiwa na vitu tofauti na kuwekea mkono unapona. Lakini ikifika wakati wa kumiliki, lazima ujifunze sacrifice ni kufanya nini. Angalia jirani, mwambie mke anaongea mambo mazito hayo. Mwambie mke anaongea mambo mazito hayo ambayo watu wa kawaida hawataelewa. Mimi nilipofunzwa hivyo nilijifunza kumtolea Mungu sadaka, sacrifice. Wakati huo walikuwa wanachinja, lakini sasa hivi hatuchinji, maana kila kitu tunafanya kimerudi kwa hela. Somebody, can I talk to you? Fedha zimerudi. Sasa sio tena kondoo, sio tena ng'ombe, ni fedha. Unapomtolea Mungu unakuwa umefanya kazi hiyo. Ninamwona mwanadamu wa kwanza Abel na Kain. Sijui nani aliwafunza kuhusu sacrifice, lakini wanaenda mbele za Mungu wanamtolea Mungu sacrifice. Na kuna mtu mmoja anaitwa Kain, anatoa vibaya vibaya na madharau na maringo. Maandiko yanasema Mungu alikataa sacrifice. Kuna uwezekano umekuwa ukisacrifice lakini na ujinga ujinga, kiutoto utoto tu. Inawezekana Mungu akatae. Kama alikataa ya Kain, anaweza kataa bia yako. Umeangalia kwa nini Mungu alikataa sacrifice ambayo Kain alienda kutoa na akakubali sacrifice ya Abel? Can I preach for a moment please? I feel the power of God in the house. I feel the anointing of God in the house. Pengine umeambiwa tu mambo itakuwa sawa, just wait. Kuna wanaume hawalali huku nje, wanatembea saizi, wako wapi? Sumbawanga, wako Tanzania. Kuna mtu unaongea na yeye, unaenda kwa mganga anakupatia irisi ya shilingi 300, haitakusaidia. Anakupatia dawa za kulamba, hazitakusaidia. Can I talk to a few people here? Hizo dawa hazina nguvu hata kidogo, maana ni za pesa kidogo hizo. Kuna mtu ameweka irisi ya milioni 3 kwenye biashara zake, ndio maana unashangaa huyu jamaa anapanda namna gani. Na sisi power yetu ni madhabahu. Wakati mtu kama huyu anachukua mahindi anaweka madhabahu, huyu mtu si mjinga. Pengine alikuwa na hii peke yake kwa nyumba yake, lakini ameamua kumtolea Mungu. Inamaanisha huyu mtu kuna kitu anajua. Ile siku mwizi ataenda kwa shamba lake kuiba, Mungu atakumbuka ile sacrifice ambayo ameweka ya mahindi kwa madhabahu, atapiga huyo mwizi. Can I pray for a few people here? Inua mikono, sema, teach me my father. Sacrifice. Mungu akawaambia wana wa Israeli, mmekuwa mkitaka kutoka lakini mnatoka bila kitu. Sijakuwa nikiwahusisha chochote. Sasa hivi nataka niwahusishe. Nataka kila mtu aende akachinje. Kuna mapigo yaliyotokea. Kuna vile Farao alipigwa na Wamisri, lakini hakuna kitu, hao watu hawakuenda. Walikuwa wanapigwa, wanarudishwa, wanasema endeni, wanarudishwa, wanaachiliwa, wanarudishwa. Lakini wakati wa mwisho Mungu akasema sasa nataka kuua, nataka kuangamiza Misri, nataka mjitolee na sadaka zenu, nataka msimame na sacrifice zenu. Wanaume wakachukua mbuzi, wakachukua kondoo, wakachinja, damu ikamwagika. Nilikwambia hakuna nchi imepata uhuru bila damu. I'm telling you, there is no country ambayo imepata uhuru bila damu. Wote wamemwaga damu, maana hakuna mapinduzi ambayo yanapatikana bila sacrifice. Unataka kubadilisha jina la kwenu, unataka kubadilisha familia yenu, unataka kubadilisha jina la kwako. Nataka nikufunze kitu leo hii. Nataka tufanye dedication. Can I say to somebody say amen? I want us to do dedication. Na hii dedication tunaifanya na mpango, tunaitolea sacrifice. Can I pray for a few people here?
Kila mtu ambaye anaenda kutoa dedication yake kwa sababu ya hii, kwa sababu ya ile, kwa sababu ya ile ingine, utaona after muda kidogo kile kitakutokea. Utajiri utaanza kuonekana, mali zitaanza kukuja. Najua watu hawezi piga makofi kwa sababu nimesema it is time now, lakini wachache wale wanaelewa, wanajua wanapoingia kwenye masoko kuna vita, wanajua wanapoingia kwenye Kitengela wapi Nairobi kuna vita. Watakatifu wa Mungu, nataka upige kelele useme vita. Listen. Kuna mtu anatembea ufutwe kazi, wewe haujui. Kuna mtu anapokuona ukiingia kazini hapendi, na huyo mtu halali usingizi. Kuna mtu anapokuona kwa hiyo biashara hapendi. Akienda kwa mganga aambiwe toa chochote huyu mtu atoke, atatoa. Na kabla aende ama kama alishaenda, nataka mimi na wewe tumpatie dawa kwenye haya madhabahu. Tuingie kwa madhabahu na tuambie Mungu, we know the power of sacrifice. We want to do it because of the enemies that even we are not aware of. And as we do it, let God expose them wherever they are in the name of Jesus. Mimi nimehubiri ushago, si town peke yake, nimehubiri Risafu, na si mwaka mmoja, na si watu wachache. Nimehubiria Risafu watu wengi kuliko nyinyi, kwa sababu Risafu watu wengi hawananga shughuli za kufanya, so watakuja tu wengi automatically. Na nilijifunza kitu moja. Nilikuwa nikienda mkesha, maana tulikuwa tunafanya mikesha mpaka sa maboma za watu. Unapata mama hana kitu, lakini ukitoka anakimbia anashika mpaka kuku yake anakuambia mchungaji, nenda na hii. Nenda na hii. Unashindwa what is happening. Wamama wakaanza kushuhudia, wazee wakaanza kushuhudia. Wakaanza kushuhudia. Kulikuwa na hospitali moja ilikuwa pale, watoto watu walikuwa mpaka ikajulikana kwamba hapo watu wanakufa tu ukipeleka watu. Huyo jamaa kaja akaniambia, mimi nataka nitibu watu wapone bwana, lakini percentage ya watu mpaka watu wameogopa. Nikamwambia tolea Mungu kwenye haya madhabahu, watu watapona. Alipotoa tu sacrifice hapo, kila mtu anaenda huko, watu wakajaa hivi, watu wakienda wanatibiwa na wanapona, kwa sababu walielewa backup ya uponyaji wote kwa dunia hii iko wapi? Madhabahuni. Noa, mafuriko yanapoisha, anamtolea Mungu sacrifice. Abraham anapoambiwa utazaa mwana, anamtolea Mungu sacrifice. Anapozaa anaambia leta, anapeleka tu. Mtolea Mungu. Ni nini mbaya na wewe? Nani amekuroga wewe? Hakuna cheo ya kanisani hujawahi pewa. Unajua kuongea. Kila kanisa unaenda mpaka unapewa cheo. Mpaka unafikiria uko na kipawa. Lakini unakaa unateseka, unatoka tu. Cheo umepewa kule lakini haukai, muda umetoka tu. Kwani ni laana gani unayo ambayo huwezi fanikiwa wewe? Hawa watu wanatolea Mungu ushuhuda, unasikia nini imefanyika. Sunday kuna mtu mmoja ametoa testimony, Alex yule kwa pale nyuma, alisema alikuwa ananyang'anywa shamba na alinipigia simu nimuombee. Nilijua vita vya kumiliki havipigwani kwa kuwekewa mikono. Hebu mpelekee microphone pale nyuma. Sasa sikumwekea mikono. Alikuja akaketi hapa, nikamwambia weka sacrifice yako pale, toka na uende. Si utembee ni kama mtu hata kama unakaa na nguo nyeusi bwana, si utembee. Simama ukuone vizuri bwana. Huyu anaitwa Alex. I think hata hakunipigia. Ulimpigia simu nani?
Evangelist.
Evangelist. Ulipigia evangelist huyo simu?
Yes.
Evangelist akanipigia simu. Nikamwambia kwa sababu alikuwa umenitafuta I think unipate.
Yes.
Nikamrudishia evangelist nikamwambia hivi, mwambie Alex vita vya kumiliki. Sasa hiyo si kama alikwambia, lakini vita vya kumiliki haviekewi mikono. Nikamwambia mwambie atafute sacrifice. Apeleke wapi?
Madhabahuni. Na nikamwambia specific number na hakupingana. Shamba wanasema ni yao.
Yes, walikuwa na claim ni yao.
Wana claim shamba ni yao.
Yes.
Listen, vita vya kumiliki havipigani vile unafikiria. Na amenipigia amesema nafaa kwenda, sijui ni kesho ama ni lini, nafaa kwenda kuchukua kesi. Nikamwambia fanya hivi. Hivyo vita tunavimaliza. Mwambie achukue sacrifice, aje nayo. Nilikwambia uchukue sacrifice. Nilikwambia ulete nini? Sema na sauti yako.
Sacrifice ya uchungu.
Namba ngapi?
12.
Namba 12. Ukatoa nini?
12,000.
12,000, right? Hiyo shamba iko Athi River, ni shamba ya pesa mingi. Namba 2 ni shamba yako ya biashara, si ndio?
Yes sir.
Unafanyia biashara yako hapo.
Yes.
Angekuwa mtu mjinga angesema mimi nataka kumuibia pesa. Kulingana na wewe utaona 12,000 hiyo. Ah, hiyo ni pesa mingi hiyo. 12,000. Pastor Joyce, 1 2 3 4 5 6. Unajua hiyo ni rent ya mtu hapa miezi 6. Unatoa rent ya mtu 6 months. Alafu ulipoleta
kesi hivyo ndivyo iliisha.
Ngoja, nikamwambia kwa madhabahu. Niliwekea mikono nikasema ondoa.
Hapana.
Kemea. Nikasema touch, touch. Nikasema fire. Nikafanya hivyo.
Haukuniwekea mikono.
Sikuwekea mkono.
Yes.
Nilikwambia ulipoweka wakapiga simu. Kakwambia nenda.
Yes.
Ukaambiwa nini wale walikuwa wanataka wakinyekezi?
Waliniambia tu walitaka kunijua.
Walitaka tu kukujua.
Yes sir.
Kwa hivyo ni vizuri tu, wakasema ni vizuri tumefanya nini?
Tumejuana.
Tumejuana. The power of sacrifice. Unapoweka hapa inaenda mpaka kule. Wewe unapigananga na kaadui hapa kamekusumbua miaka hiyo yote. Unalianga Mungu, oh Mungu, naona kemea kwa jina la Yesu. By fire, moto ulao. Wewe ni moto ulao. Wewe unajua wakati Mungu alishusha moto ukalamba. Nini ilikuwa imefanyika? Eh? Nini ilikuwa imefanywa ndio moto ukashuka? KK. Ni nini?
Sacrifice.
Sacrifice. Elijah alikuwa amechinja. Ni kweli ama ni uongo? Alimchinja ng'ombe akamkata vipande vingapi? Viwili. Akaweka kuni juu yake. Ndiye akaita moto ukashuka. Na wewe? Moto ulao. Sacrifice unaitia moto iko wapi? Uliwahi jua kabla moto ushuke alichinja? Enda soma maandiko yako Magi. Rudi hapo. Hakumwaga mirakota. Although ilikuwa maji lakini sio hiyo ilianza. Hakuenda akasema haya, kuni ndio hizi. Waka. Never. Never. Wapo watu hapa. Wapo watu hapa. Pastor Peter juzi nilimhudumia na akaniambia, akanipigia the following day akaniambia, ndugu yangu yule umemhudumia, macho yake anaenda kufanya mtihani, macho imefanya nini? Eh?
Macho ilikuwa imepofuka.
Imepofuka. Anaitwa nani?
Amos.
Amos. Akaniambia, my brother, baba, macho yake haioni. Nikamwambia waambie watume sacrifice. Hakuna kitu I make sense kama uko town na mtu akwambia sasa tuma sacrifice sasa. Niliwaambia utume pesa ngapi?
Niliwaambia utume 9,000.
9. Macho yarudi tena. Sasa wakati wanaongea wako hospitali na kijana yao anaenda kufanya mtihani, wewe unajua 9000 ushako ni kusema nini chema? Pastor Peter akaniambia yeye anataka watolee. Nikakwambia nini?
Ulisema haiwezekani wenyewe watoe.
Wenyewe watoe. Usikubali mtu akutolee sacrifice. Usikubali. Hivyo vita usikubali. Atabeba baraka yako. Usikubali. Usikubali. Ng'ang'ana umtolee Mungu sacrifice mwenyewe. Sasa on Wednesday wakatuma, right? Ukawapa namba yangu wakatuma.
Naam.
Nilikwambia nini?
Ulisema unawapatia only 24 hours.
24 Asipoona waniambie nifanye nini?
hours. Urudishe mara mbili.
Niwaambia asipoona waniambie niwarudishie mara mbili pesa zao. Ilichukua masaa mangapi?
18 alikuwa ameondoka hospitali yako shule.
Ako shule anaona.
Naam.
Watu hawezi elewa vitu ambavyo nazungumzia hapa.
Watu hawawezi elewa vitu ambavyo navizungumzia hapa. Kuna shuhuda zingine siwezi toa hapa. Kuna watu hapo wametulia tu, wale wamekuja tu wanasumbuliwa na mtu mchawi, namwambia toa sacrifice, tunakaa kwa ofisi tunaomba siku tatu mtu anaenda. Wako hapa. Siwezi taja hao wetu wauaji. Siwezi wataja. Unajua kwa nini unahangaika hivyo? Kila kitu unafanya iende through, kuna mtu amekutolea kafara kwa shetani. Hakuna mtu anakupenda, kuna mtu amekukaramikia. So hata uombe hata ulie, nothing will happen. Unakaa kama wana wa Israeli, unatoka unarudishwa, unatoka unarudishwa, unaponanga siku moja inarudi, unaenda ukirudi mpaka uamue ufanye jambo. Nataka tufanye dedication leo. Tutafanya dedication ya watoto. Mimi nilisema watoto unaweza dedicate, hata ulidedicate, unaweza dedicate sana. Unaweza dedicate ndoa za wanao. Full stop. Unaweza dedicate ndoa za hivyo. Unaweza fanya hivyo, unaweza fanya hivyo, unaweza fanya hivyo, unaweza fanya hivyo. Nataka nikutume leo. Huwezi fanya mapinduzi kwenu kwa maombi ya kitoto. Huwezi. Huwezi. Newton. Hiki hawa watu unapigana nao hawapigani na mdomo tu. Wanapomaliza hapo kuna step wanaenda, kuna vitu wanafanya zaidi ya hiyo ambavyo haujui. Nimewaambia mimi nimehubiria kanisa ushago kubwa kuliko hii. Na nimekaa na hawa watu. Wanajua kufanya kafara hata za shetani. Wanajua. Wewe unajua Waluhya hata wakikushika tu umelala na dada yako haiishi, wanachinja. Ni ukweli? Ha? Si ni ukweli? Wakikupata tu umefanya ngono na kazini yako, dada yako ama mtu wa karibu, haiishi hivyo. Wazee wale wanaelewa, wanakuja mara moja wanachinja na wanaweka mnala ndani ya ngozi. Wewe unafikiria ni wachinga hao? Eh? Wewe unacheza na kafara. Wanaume wanaleta mvua, wanasimamisha mvua na hawaendi hawaombi. Wewe huwezi simamisha umaskini ya kwenu. Huko kuna wanaume anaambia mvua haitanyesha mpaka mzike marehemu. Na ndio hii imekuja, anaambia mvua sasa urudi huko. Jamaa wanaitwa Vasekese. Unakosana na yeye na umepanda mahindi imekaribia, anakuambia sasa hii mahindi hii kutanyesha, kunanyesha mvua hapo peke yake. Wewe huwezi leta mvua. Huwezi leta mvua. Huwezi. Huwezi. Wewe unaweza leta mvua wewe? Rev. Rev na kitambi, unaweza leta mvua. Wapi huyu Mungu bwana? Huyu Mungu ako wapi basi? Tutaishi tukiona huyu Mungu hayuko tu. Jeremiah. Mimi naweza leta mvua?
Siwezi.
Mimi naweza.
Wewe unaweza. Umelete siku moja kwetu.
Nyumbani kwenu.
Wakati wa kiangazi.
Kukanyesha namna gani?
Ai, mvua mingi nzito.
Na ikanyesha shamba yao peke yao. Let me tell you. Nilienda na kulikuwa na wazee. Nikawaambia wale wazee, kujeni tuombe. Walisema nini? Hawawezi.
Hawawezi.
Walisema huwezi kutuombea, huwezi kutuwekea mikono. Nikawaambia haya, kaeni huko. Nikaita babaka akakuja, mamaka akakuja, ndugu zake wakakuja wote, nikaguza mchanga, nikaambia nikiwa nabii wa Mungu kunyesha. Mvua ilinyesha mpaka wao. Shambani kama eka ngapi?
350 hapo nyumbani.
350 what?
Ile ya nyumbani hapo.
Ni what?
Hapo ndio kumenyesha peke yake.
Eka ngapi?
350 hapo nyumbani yani.
Unajua ni kijiji yetu yote. Hiyo sasa huko kwetu ni kijiji mzima 350 acres.
Nyumbani hapo.
Hapo nyumbani. Na kule kwingine ile kule juu
480.
480.
Yes.
Can you imagine mvua inakuja na inasunguka 350 acres hivi.
Unajua nini nilifanyikia nilipokuwa kwanza naombea Nengoko? Unajua nini nilifanyikia ng'ombe hii? Eh? Nini nilifanyika?
Ulituambia inafaa for the time umetoa uchawi kwa miguu, kuna kitu imeonyesha dalili. Dakika kidogo ng'ombe ilikuwa ishaanguka.
Ng'ombe ilikuwa ishaanguka.
Yeah, dad.
Na nikasema mimi siwezi uwa ng'ombe. Nikaenda nikaiguza hapa hivi. Hivi. Na nikaiambia ng'ombe, ng'ombe amuka. Najaribu kuambia kuna uwezekano maisha yako ibadilike baba. Hawa watu wamekudharau vya kutosha. Kuna watu hawajai kuambia lakini wanakudharau. Kuna some of your cousins hawezi kukuambia wewe, wanacheka na wewe lakini wanakudharau. Kuna some of your relatives wanapokuona wanasemanga huyo, huyo hata hakuna haja mumuite, lakini wakikuona wanacheka na wewe. The only way ya kuleta heshima ni kuinua uchumi wa kwako. Kuna kitu kingine.
Dynamic, our God is a good God.